Naam, na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Yamenifikia hapa studio magazeti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Nipashe. Na sasa basi nianze nikamate gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Waziri awashangaa ma RCDC kuweka watu rumande. Bashiru, Membe amenikwaza. Waziri mkuu asikitishwa serikali kukosa mawasiliano, huku mwakili Mwale milioni 200. Rufani Kinamboe Matiku kizungumkuti. Madaktari wanaokwamisha ushahidi ukamatwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Ausen aionya Simba, kisa ni kauli ya Mbabane Solon kudai kupindua matokeo leo. Yanga kupoa mtasubiri sana. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, AFDB yasuka upya barabara za East Africa. Majaliwa ataka viongozi mikoani kushikamana. Meli kubwa kuanza kupishana bandarini da. Mchakato wa ujenzi wa bomba la mafuta waendelea vizuri. Habari ya mwisho wa gazeti, Yanga ashinda kibabe, Uhuru ahidi makubwa Harambee Star, Simba Mtibwa kazi leo. Hilo ni gazeti la Habari Afrika Mashariki. Tanzania Daima, sauti ya watu. Dr. Bashiru atangaza vita mpya na Membe, asema hawezi kumvumilia mnafiki anayekigawa chama. Wakili Mwale ahukumiwa. Mafao ya wastaafu pasua kichwa. ACT Wazalendo wataka kanuni ibadilishwe. Chadema kutoa tamko leo kuhusu kikokoteo. Maalim Seif uso kwa uso na George Weah. Kassim Majaliwa awaonya mawaziri. Mwalimu, mswada wa vyama vya siasa haufai. Huyo ni mwalimu akisema hivyo. Mwisho kabisa wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ubabe vurugu Yanga ikiua, Simba Mtibwa mzigoni CAF leo. Tambwe arejea mabao yake. Wambura kutinga TFF kininja leo. Comeback ya Man United yamfukuzisha kazi kocha wa Sostam. Haya, hilo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nikamate gazeti la Mwananchi hapa. Msekwa amkosoa Dr. Bashiru, asema utaratibu wa kumuita Membe mkutanoni haukuwa sahihi, angetumia simu au barua. Lowassa katikati ya CCM Chadema. Madaktari waelekeza namna ya kukabiliana na joto da. Maabusu saa 48 kala moto kwa MRC na MDC. George Bush alazimika kutumia mwamvuli kujiokoa kutoka angani. Simulizi ya ndege iliyotekwa mwaka 1982 kushinikiza Nyerere ajiuzulu ikiendelea. Zanzibar yafuta mtihani ya kidato cha pili. Mwale apigwa faini ya milioni 200, mali zake zawekwa kiporo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, Tambwe atibua Chereko Prison. Simba Mtibwa hesabu ugenini. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Nikamate gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi nimeliacha kando, nikamate gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Yanga noma, wababe kila kona, Tambwe ajibu waacha kilio, vurugu zamtibulia Ngassa. Ausen aimaliza Mbabane. Kumrazi. TFF yaweka ngumu Yanga, kwa Mtibwa Sugar ni kazi kazi tu leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, saluti. Haya, hilo gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Nimalizie na gazeti la Bingwa, unalikosaje? Yanga juu juu zaidi, waitwanga Prison 3-1. Tambwe apiga mbili safi kabisa, Zairi apagawa, amtaja Sonso, Ngassa alambwa redi, Simba yatikisa kwa Mfalme Mswati, Mbelgiji awataka Mbabane kujiandaa kuzimia, striker anayetakiwa Yanga atoweka. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili basi, hatukuelewi mzee, mashabiki Chelsea wamcharukia Sarr kisa Kante. Torreira afichua kilichowaua Spurs. Robin kuvunja ndoa Bayern. Maradona atandika fainali mchangani. Haya, hilo ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na mkononi nilikuwa na gazeti hilo la Bingwa, nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, Mwananchi, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, pamoja na gazeti la Nipashe. Kwa nukta hii niseme nimehitimisha hivyo mapitio ya magazeti asubuhi. Tupate mapumziko mafupi nami nipate kumeza mate kidogo, kisha tutarejea baadaye na utakuwa ni wasaa wa mada. Na leo basi katika mada ya siku tutaangazia maadhimisho ya 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Tutaongelea swala la ukatili na rushwa ya ngono sehemu za kazi. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea.